Na wenzangu kuthibitisha kwamba wasifu uliotolewa hapa mbele yenu wa namna alivyofanya kazi kwa weledi, uaminifu na uwajibikaji wenye maslahi kwa serikali na kwa chama chake ni sahihi, na ndivyo alivyofanya kazi hivyo. Hakika tumepoteza kiongozi, kiongozi ambaye alidhamiria kuitumikia serikali yake, kutumikia jimbo lake ili iweze kupata mafanikio. Leo tuko hapa sote pamoja. Jambo hili tulipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunalo jukumu kubwa sana, kwanza la kumwombea ndugu yetu ambaye tunamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Lakini mbili, kuenzi yale mazuri yote aliyoyatenda na ameyaacha. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameeleza, sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuenzi mipango yake na kuiendeleza mipango hiyo na kuhakikisha kwamba mipango yote aliyokuwa ameipanga na ameiacha inatekelezwa ili malengo yale yaweze kufikiwa. Upande wa ubunge tunajua mambo mengi ameahidi. Nataka niwahakikishie ahadi zake kwenye jimbo hili tutazitekeleza, kwa sababu watekelezaji ni sisi serikali, tulipewa jukumu na chama ambacho yeye amekuwa akikiwakilisha. Tutatembelea maeneo yenu kuona na kusikia yale ambayo yameahidiwa na kujitahidi kuhakikisha kwamba pengo hilo tunaliziba kwa kutekeleza yale yote ambayo ameahidi. Lakini wana Ushetu, tuendelee kuyaenzi mazuri ambayo ameyafanya na ameacha, ili malengo ya jimbo hili kulifikisha kwenye hatua ambayo mliitamani na mliipanga yaweze kufikiwa.
Msiba huu mkubwa kwa familia, msiba huu mkubwa kwa wana-Shinyanga, msiba huu mkubwa kwa wana-Ushetu. Sisi ambaye tulifanya kazi na Elias John Kwandikwa kama waziri mwenzetu, nataka nithibitishe bila kurudia sifa yoyote na yale mema yake ambayo yamesemwa hapa na wasemaji mbalimbali, kwamba yote yaliyosemwa juu ya Elias John Kwandikwa ni ya kweli, ni ya kweli, ni ya kweli kabisa. Na pengine kuwapata akina Elias wengine ikawa shida, lakini tunaamini kabisa mwenzetu huyu alitekeleza jukumu lake sawa sawa.